Mwaka jana Vanillah alitambulishwa kwenye lebo ya King's Music kama msanii mpya inayosimamiwa na ALIKIBA na aliachia EP inayoitwa Listen to Me. Sasa nyimbo ya tatu kutoka kwenye hiyo EP inayoitwa Cheese, ambayo anasema kuwa Diamond Platnumz amekopi melody na beat kutoka kwenye wimbo huo na ametumia melody na beat hilo kwenye nyimbo mpya inayoitwa Yatapita yake Diamond Platnumz. Vanillah amesema hivi, sio mbaya, lakini kukopi beat na melody inaonyesha jinsi gani hii nyimbo unaipenda sana kaka Asake. Asante. Akaweka hashtag cheese on repeat na hashtag spana. Hayo ni maneno ambayo ameongea Vanillah kupitia Insta story na amemtaja ama kumtambulisha Diamond kama Asake. Na unakumbuka neno hili Asake limetoka tu ni baada ya Diamond kufananishwa na msanii wa Nigeria anaitwa Asake, na hiyo tu ni pia baada ya kukopi ama kuonekana pia kuna vionjo ambavyo vilipatikana kwenye nyimbo ya Diamond ambapo pia ilifanana na nyimbo ya Asake. Sasa hapo ndipo ambapo jina la Asake lilitokea, na hiyo tu ni baada ya Harmonize kumrepresent kama Asake, lakini ni kwa maana kumkejeli mtu. Kwa hiyo Diamond hapa hili neno la Asake limetumika kama mtu kukejeliwa, ndio maana wanaandika Asake. Kwa hiyo ameonekana ni mtu wa kukopi kopi, ndio maana hata hapa chini Vanillah amemalizia na ile hashtag ya kusema cheese on copy. Unafikiri ni nani cheese on copy hapo? Kwa hiyo kama address Diamond kama cheese on copy, na pia kama address Diamond kama Asake. Kumbuka ilitumika kama Asake wa Tandale, na hiyo Asake imetumika kama kejeli fulani baada ya yeye Vanillah kudai kuwa kwamba ameibiwa melody pamoja na beats ambayo nyimbo hiyo inaitwa Cheese inapatikana kupitia EP yake. Kama unataka kuthibitisha pia hili, nenda kwenye peji zao watembelee kwenda kusikiliza hiyo nyimbo inaitwa Cheese ya Vanillah ambayo ni track namba 3, lakini pia nyimbo mpya ya Diamond Platnumz inayoitwa Yatapita. Nafikiri hii ni brand new song ambayo tayari imerelease na inafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi unaweza kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zaidi.